Kwa hivyo leo ni siku njema ambayo Mungu ameifanya na ametupatia neno ambalo tunahitaji tushirikiane leo kwa ajili ya ujumbe wa nguvu za mbinguni, ili Mungu akatende kazi pamoja nasi. Kwa hivyo fungua Biblia yako kitabu cha Yeremia mlango wa 29 kuanzia mstari wa 11 hadi 13. Jeremiah 29 as from verse 11 to 13. Tunaenda kuongea machache kuhusu mawazo ya Mungu aliyonayo juu ya maisha yetu, ili tukaojue mpango wake ambao ametupangia, tukaweze kushikamana na maagizo yake, turithi baraka na ushindi, ili Mungu wetu ajitukuze ndani ya maisha yetu ambaye ametuokoa nayo. Ninasoma: maana ninajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniona, nami nitaonekana, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenyu wote. Bwana abariki neno lake. Mungu anaongea kwa wana wa Israeli kupitia kwa mtumishi wake Nabii Yeremia. Anawatolea ufunuo ambao unahusu maisha yao, ya kwamba Mungu wakati wowote ana mawazo mazuri juu ya maisha yetu sisi sote wanadamu ambao ametuita na tumeitikia mwito wake na tuko ndani ya hekalu yake, tunamtafuta usiku na mchana ili akatende kazi pamoja nasi. Bwana asifiwe. Mungu anajua kwamba unahitaji uwe na maisha mazuri, unahitaji uwe na njia ambazo zinampendeza Mungu, unahitaji uwe na familia ambayo umeilea na ina utiifu katika uwezo wa kiungu. Mungu anajua unataka ukae mahali pazuri. Mungu anajua unataka ule chakula kizuri. Mawazo hayo yote yako juu ya Mungu na yako juu yetu. Leo Mungu anaongea na wana wa Israeli. Alitoa neno hili la unabii wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa ni mateka na wako katika uhamisho. Wako mahali ambapo wanadhania kwamba labda Mungu amewawacha, labda Mungu amewasahau, labda Mungu amewatupa, labda Mungu hana haja na wao. Lakini Mungu anapeleka neno la unabii kupitia kwa mtumishi wake Yeremia. Anawaambia kwamba mawazo niliyo nayo kwenyu ni mawazo mazuri, sio mawazo ya mabaya. Ni mawazo ya kuwapatia amani katika maisha yenu yote. Ni mawazo ya kuwaletea mambo ambayo ni mema, ya kuweza kuinua mioyo yenu, ya kuweza kubariki maisha yenu, ya kuweza kubariki njia zenu, ya kuweza kutengeneza maisha yenu yawe bora. Msione ya kwamba mko katika uhamisho mkadhani ya kwamba mimi Mungu nimewakataa. Lakini mko katika uhamisho kwa sababu ya makosa mlioyafanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wana wa Israeli kabla hawajapelekwa katika uhamisho, Mungu alikuwa amewaokoa, amewakomboa, amewatoa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa, nchi ambayo imejaa miungu. Akawaahidi ya kwamba anawapeleka katika nchi ya amani, nchi ya ahadi, ambapo sitaki mnapoingia katika hiyo nchi mwanze kuabudu miungu mingine, mwanze kufuata njia zingine. Akawaonya, akawaelekeza. Lakini wana wa Israeli walipokuwa wamefika nchi ya ahadi, wakasahau maagizo ya Mungu ambayo aliwapatia. Wakaanza kuishi maisha mabaya, wakaanza kutenda mambo ya uovu, wakaanza kuabudu miungu, wakaanza kushujudia miungu. Mungu alikasirika, akatuma nabii Yeremia aende waonye. Aliwaonya mara nyingi, si mara moja, lakini hawakutii sauti ya Mungu. Alituma manabii wengine pia wakaenda kuonya wana wa Israeli ya kwamba waondoke katika mambo ambayo yeye Mungu aliwaonya watoke ndani ya mambo hayo, lakini hawakusikiliza. Walifuliza kutenda mabaya, walifuliza kutenda maovu. Ndio Mungu akawaachilia katika mikono ya mfalme wa Babeli. Walipotekwa nyara, Wakachukuliwa mateka, wakapelekwa nchi ya Babeli, wakaenda kukaa huko, nchi ya ugeni, nchi ya mateso, nchi ambayo hawaijui. Wakaishi maisha mabaya, wakaanza kuwaza mambo mengi. Ndio Mungu akasema na mtumishi wake nabii, akampatia ujumbe ya kwamba wapelekee wana wa Israeli wajue ya kwamba si kuwatupa, lakini kwa sababu ya dhambi zao ambazo zimesababisha nimewaachilia mikononi mwa watesi, nimewaachilia mikononi mwa wenye kuwatesa, nimewaachilia, sio kuwatupa kabisa, nimewaachilia tu kwa muda. Watakapokuwa wamerudi katika akili zao, nitakuja tena niwatoe mahali hapo, niwarudishe katika nchi yao ambayo niliwakomboa nikawapatia. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ambayo walimkosea Mungu ni kwamba waliabudu miungu ambayo Mungu aliwakataza wasiabudu. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo walimkosea Mungu, Mungu yeye mwenyewe alipoumba mbingu na nchi na vitu vyote, alifanya kazi siku sita. Siku ya saba alipumzika. Akawaambia kwamba kupitia katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 25 mstari wa 4, Mungu akawaambia kwamba katika mwaka wa saba mashamba yenyu msialime, itakuwa ni sabato ya mashamba, mashamba yatapumzika. Limeni mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano hadi wa sita, lakini mwaka wa saba muache ni sabato ya mashamba, mashamba yapumzike. Lakini hawakusikiliza, waliendelea kulima, waliendelea kupanda. Mungu akawa amewaambia kwamba katika mwaka wa saba ambao ni sabato ya mashamba, msilime mashamba kabisa, wala msipande chochote. Endeleeni kula vyakula ambavyo mlivuna katika mwaka wa sita. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaagiza akasema, katika yale mashamba ambayo mlivuna mwaka wa sita, huo mwaka wa saba yale mazao ambayo yatamea yenyewe ambayo hamkuyapanda, msije mkayavuna wakati yatakuwa yamekomaa, mtayawacha yakolee ndani ya shamba. Maana Mungu alijua yale mazao yatafanya shamba lirudi kuwa upya, liendelee kuwa na mbolea. Ndio akiendelea kulima mwaka wa nane litakuwa lina mazao mazuri, litakuwa na mbolea kutosha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio katika ukulima wa sasa wanaita crop rotation. Mkulima akiwa na shamba lake ana ekari 10, yeye anapanda mahindi. Hapandi ekari zote 10 mahindi, atachukua ekari 5 apande mahindi, na ekari zingine 5 atapanda maharagwe ama sunflower. Wakati ambapo atakuwa amekomaa, akija kupanda tena atabadilisha ili lile shamba liendelee kuwa na rutuba, liendelee kuwa vizuri, mimea iendelee kunawili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wana wa Israeli walipoonywa na Mungu ya kwamba mwaka wa saba ni mwaka wa mashamba kupumzika, hawakusikiliza sauti ya Mungu. Waliendelea kulima, waliendelea kupanda. Mungu akakasirika, akasema watu hawa wamekuwa na shingo ngumu, nitawaachilia lakini kwa muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba hata watupa kabisa, atawaachilia kwa muda. Haleluya. Ukirudi nyuma kisoma mstari wa 10, nabii anasema hivi ya kwamba Bwana anasema wakati ambapo nimewaachilia mtakaa katika nchi ya ugenini miaka 70. Baada ya miaka 70 nitakuja kuwatoa mahali pale niwarudishe tena katika nchi ya ahadi ambayo kwayo nilikuwa nimewapatia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo dhambi zilisababisha wana wa Israeli wakakaa nchi ya ugeni miaka 70. Dhambi imekuwa ni kikwazo katika maisha ya mwokovu awaye yote. Imekuwa ni kikwazo katika maisha ya mtu ambaye anamwabudu Mungu. Mungu anatuhimiza, anatuonya wakati wowote tuondoke ndani ya dhambi, tuache maisha ya dhambi, tuache maisha mabaya, tumwendee Mungu wetu tuweze kuona utukufu wake. Maana Mungu ni Mungu mwenye haki, anatenda mambo mema kwa wale wote wanaomuita katika mioyo iliyo misafi.
Mioyo iliyo mizuri, mioyo iliyosafishwa, ambayo inasafishwa na damu ya Yesu kwa kutubu na kuomba na kuacha mabaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kutubu na kuacha mabaya ndio njia moja ambayo inasababisha mtu wa Mungu aweza kuwa na mawasiliano mazuri na Mungu. Kuna Wakristo ambao wanajua tu wao akishatubu, akishatoka kanisani, akienda nyumbani, anarudia maisha yake ya zamani, anarudisha maisha yake mabaya, anaendelea kutenda dhambi nafsini mwake akijua kwamba Jumapili ijayo nitaenda kutubu nimrudie Mungu. Mungu hawezi kupendezwa na mtu wa jinsi hiyo. Mungu anataka mtu ambaye atatubu dhambi zake na aondoke ndani ya hiyo dhambi, aanze maisha mazuri, aendelee na maisha mapya, atende mambo mazuri. Mungu atasikiliza sauti yake, Mungu atasikiliza maombi yake, Mungu atasikiliza kilio chake na atasema mimi hapa nikusaidie, watakaje. Haleluya.